Mbunge wa Dadaab Farah Maalim ametimuliwa rasmi kutoka chama cha Wiper. Akizungumza na wanahabari hii leo, kiongozi wa chama hicho Kalonzo Musyoka alitangaza kuwa uamuzi huo umeafikiwa kufuatia matamshi ya hivi karibuni yaliyotolewa na mbunge huyo wakati wa ziara ya Rais William Ruto katika eneo la kusini mwa bonde la Ufa. Wakosoaji wanataja kuwa matamshi yake Maalim yalionekana kuwa yenye dharau na kejeli kwa wanawake wa Kenya. Kalonzo alionyesha masikitiko kuhusu tabia ya Farah, akisema kuwa kutimuliwa kwake ni hatua muhimu ya kuhifadhi maadili na kanuni za chama hicho.
For avoidance of doubt, Honorable Farah Maalim, who until now has been Wiper Democratic Party's deputy leader, stands expelled from the Wiper Democratic Movement for violating the Constitution and the rights of Kenyans, and even abusing Kenyan mothers. And it's for me a matter of grave, it's very heavy on my heart because I've known Mheshimiwa Farah. He used to be a reformist, campaigned for him seriously in Dadaab against that time an ODM candidate, and we won for Wiper. Therefore, it doesn't give me any pleasure. Even if, because there's that thing they always follow in the Constitution, unless somebody resigns in writing to Mr. Speaker, right? He will still sit there like those renegade Jubilee MPs who are expelled. We know this. But beyond that, if you talk about the 13th Parliament, I repeat my earlier comments that that Parliament was impeached by the people of Kenya, led by the Gen Zs, on the 25th of June last year.